Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo ametoa wito kwa viongozi na watumishi waliopewa dhamana ya kusimamia sekta ya kilimo kuhakikisha wanaendelea kuweka mazingira mazuri ya biashara na uwekezaji ili wakulima wanapolima waweze kuuza mazao yao kwa njia zisizo na vikwazo. Waziri Profesa Kitila ametoa wito huo alipokuwa katika maonesho ya kitaifa ya wakulima na wafugaji Nane Nane yanayoendelea jijini Dodoma, ambapo amefungua kongamano la uwekezaji kilimo, mifugo, maliasili na utalii.
Tumetoa wito kwa sisi viongozi na watumishi wenye dhamana ya kusaidia wakulima kwamba tuendelee kuweka mazingira mazuri ya biashara na uwekezaji ili wakulima wetu wanapolima wahakikishe kwamba wanapata nafasi ya kuuza mazao yao kwa njia ambayo haina vikwazo, ili wabadilishe mazao yao kuwa fedha, na hiyo ndio njia nzuri ya kuongeza kipato na kuondoa umaskini. Na mwisho nimetoa wito maalum kabisa kwa wawekezaji wetu kutoka nje kuja kuwekeza katika kilimo, lakini hususan kwenye viwanda, kwa sababu lengo letu ni kuongeza thamani mazao ya kilimo, mifugo, uvuvi, misitu na madini, ili kwamba badala ya kusafirisha bidhaa kwa maana ya malighafi kwenda nje, tunataka tusafirishe bidhaa ambazo zimeongezwa thamani. Kwa hiyo tumetoa wito maalum kuwekeza katika swala la agro processing ili Tanzania iondokane na utegemezi wa bidhaa za matumizi ya ndani, lakini pia tuachane na kusafirisha bidhaa ambazo hazijaongezwa thamani. Hii ndio eneo kubwa ambalo nimezungumza hapa.
Kwa majina naitwa John Matthew Mnali, ni mkurugenzi wa idara ya uhamasishaji uwekezaji kutoka Kituo cha Uwekezaji. Kituo cha Uwekezaji tumeshiriki kwenye maonesho haya ya Nane Nane ili kuweza kutoa elimu kwa Watanzania wote ambao wanatembelea maonyesho haya ili waweze kufahamu sio fursa tu, lakini pia waweze kufahamu namna ambavyo serikali inawasaidia katika kukamilisha uwekezaji wao. Kwa hiyo kupitia Kituo cha Uwekezaji tunapenda kuwajulisha kwamba Watanzania ambao wanaanzisha miradi mbalimbali kwenye sekta ya kilimo na sekta zinginezo, inawezekana ikawa ya utalii, inawezekana uongezaji thamani wa bidhaa za kilimo au mazao ya kilimo, basi tunawakaribisha Kituo cha Uwekezaji ili waweze kupata usaidizi wa kuanzisha uwekezaji wao. Kwa hiyo kupitia Kituo cha Uwekezaji tuna huduma za mahali pamoja ambapo mwekezaji anapokuja anapata usaidizi wa kusajili kampuni yake, kupata leseni ya kuanzisha uwekezaji wake, hata wale ambao wanatafuta ardhi kwa ajili ya kufanya kilimo, kufanya uwekezaji kwenye kilimo, basi kupitia Kituo cha Uwekezaji huwa tunatoa usaidizi wa kuhakikisha kwamba anapata eneo la ardhi la kufanya uwekezaji wao. Lakini pia baadhi ya Watanzania wengine wanapenda kushirikiana na wageni katika kufanya upanuzi wa miradi yao ambayo ipo tayari au kuwekeza kwenye miradi mipya. Nao pia tunawakaribisha, na hususan hasa kwenye makongamano ambayo tunaandaa, na huwa pia tunawashirikiana na wawekezaji wengine wa nje ambao wamekuwa wakija nchini mara kwa mara kwa ajili ya kutafuta fursa za uwekezaji kwa kushirikiana na Watanzania. Kwa hiyo wanaposikia makongamano ya uwekezaji ya namna hiyo au ziara za wafanyabiashara kutoka nje wanakuja nchini, tunaomba wasisite, waje, na kuna kuwaga hakuna kiingilio. Kwa hiyo waje waweze kukutana na wenzao, waangalie namna ya kufanya uwekezaji kwa pamoja ili waweze kuongeza uwekezaji wao.